Yes, mama anasema tujitume, tufanye kazi, asiyefanya kazi asile. Vitabu pia vimeandika hivyo. Leo nimekutana na kijana ambaye nimependa jinsi ambavyo anaiendesha biashara yake. Yeye ni kinyozi, lakini instead ya kukaa ofisini, yeye kaamua kunyoa kwa staili yake kabisa. Anatembea barabarani, ananyoa watu, ana vifaa vyake vyote. Na nisikufiche, sio kwamba amenyoa tu watu wa kawaida tu, ni mtu ambaye amenyoa mastaa wengi sana. Pamoja na kunyoa mastaa wengi, lakini mpaka sasa hivi hana saluni. Sasa sielewi kwamba hana saluni kwa sababu hajapata fedha au ameamua kuchagua namna hii ya kunyoa watu ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi kutoka kila sehemu. Mambo vipi mzee wangu?
Safi, kwema bro.
Fresh, uko poa?
Niko poa sana.
Unaitwa nani sijui kwa jina?
Ah, mimi naitwa Kennedy.
Hebu kidogo. Hivi geuka angalia kule bana.
Okay.
Okay.
Naitwa Kennedy.
Kennedy.
Yeah.
AKA hako nani hapa?
Kinyozi mwenye kipaji.
Kinyozi mwenye kipaji.
Yeah, talented barber.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nataka nifahamu mzee wangu. Wewe ni mwenyeji wa wapi kwanza?
Ah, mimi ni mwenyeji wa Mwanza.
Mwanza.
Nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza mpaka nilipofikia hatua sasa ya kumove kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuendeleza hizi harakati.
Okay, kwa umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kazi ya kunyoa, right?
Yeah, kwa ajili ya kazi ya kunyoa.
Na Dar es Salaam umekuja mwaka gani?
Nilikuja 2018.
2018.
Ndio.
Mpaka sasa hivi ni miaka mingi sana imepita, miaka 5 sasa hivi naweza nikasema.
Yeah, ni kweli.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wakati unakuja Dar es Salaam, uliwaza kwamba nitakuja kufanya hiki ambacho nakifanya sasa hivi, kwamba nataka mimi niwe na move na nyoa kwa kutembea, nisiwe na nyoa na kaa sehemu moja?
Kwa mara ya kwanza halikuwa wazo langu, ila baada ya purukushani hizi za corona ndo nilipopata ufafanuzi na ubunifu mpya wa kuweza kumhudumia mteja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hata kama akiwa ana drive anafanya, yani ana sehemu yoyote ile. Nilifanya, lakini ilinipa ugumu kidogo. Nilifikia hatua sasa mpaka maisha yakanishinda, ikabidi nirudi Mwanza.
Ah, okay.
Yeah.
Kipindi cha corona hicho.
Kama corona ilipita kidogo, lakini baada sasa ya corona mimi niliendeleza.
Okay.
Lakini sasa ilikuwa napitia wakati mgumu kwa sababu watu wengi walikuwa bado hawajajua hiyo.
Okay.
Ya, kwa hiyo mpaka pale sasa niliporudi Mwanza nimekaa kama miezi 6, nikajipanga vizuri, nikachora plani zangu. Nilivyorudi sasa huku mjini ndo nikaja sasa na hii idea kwamba narudi mjini kwa ajili ya hii kazi.
Okay, mara ya kwanza ulikuwa unaanza kuifanya hii kazi, ulikuwa na saluni hapa Dar es Salaam au ulikuwa unafanya tu kwamba katika njia hii ambayo unaifanya sasa hivi?
Hapana, nilikuwa na saluni ndio.
Uliajiriwa au ulikuwa ni saluni yako mwenyewe?
Niliajiriwa na Petmani.
Na Petmani?
Ya.
Ah, kwa umefanya kazi kwa Petmani pia?
Mimi ndo nilikuwa kinyozi wa kwanza pale na ndo kati ya watu wa mwanzo kabisa kufungua ile ofisi.
Okay.
Ya.
Okay. Sawa. Idea sasa ya kutembea, unanyoa watu kwa kutembea, ilitoka wapi?
Hii idea nilianza kuona kwenye mitandao ya kijamii kwanza, kwa watu ambao wako Marekani na nchi nyingine. Kwa hiyo nimeona kule, nimefuatilia, nikafuatilia, nikafuatilia, lakini kwa wakati ule kidogo ilinipa ugumu kupata vifaa kwa sababu ya pesa na upatikanaji ulikuwa ni mgumu sana kwa hapa nchini. Kwa hiyo nikafight hivyo mpaka hapa nilipofikia.
Okay.
Yeah.
Sawa, umetuambia kwamba ulifanya kazi kwa Petmani, lakini pia nyuma nikikunukuu ulichokizungumza ulisema kwamba ulipitia wakati mgumu wa maisha mpaka ukarudi Mwanza. Ulirudi Mwanza baada ya kuacha kazi kwa Petmani, na ni kitu gani ambacho kilikufanya uache kazi kwa Petmani pia?
Kwa Petmani mimi binafsi kwanza, yani napenda kumove. Yani napenda kuzurura kutoka kwenda sehemu mbalimbali. Hiyo pia ndio ilikuwa sababu ya yeye, kwa sababu pia wakati niko pale nilikuwa nafanya hii, namfuata mtu mmoja mmoja nyumbani. Sasa kuna siku nikapigiwa simu kule Konde Gangs kwenda kuwanyoa kina Harmonize, nikawa nimetoka lakini bila kumpatia taarifa yeye na kuwepo ofisini. Kwa hiyo alivyorudi akapata taarifa kwamba mimi nimetoka na yeye sijamtaarifu. Kile kitu kilimkera sana, kikapelekea mpaka yeye kunifukuza kazi.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa ulifukuzwa kwa sababu uliondoka bila kuaga au kwa sababu ulienda kuwanyoa kina Harmonize?
Sasa hapo hata mimi pia huwa nashindwa kuelewa ni kosa ni lipi, kwamba nilifukuzwa kazi sababu ya kwenda kumnyoa Harmonize au nilifukuzwa kazi sababu ya kutokumuaga yeye.
Okay.
Yeah.
Na pengine ulifikisha taarifa hizo kwa kina Harmonize kwamba mwanangu baada ya kutoka huko bana sina kibarua sasa hivi.
Taarifa hapana.
Okay.
Yeah, sikufikisha taarifa.
Sawa, ukabidi uanze tena kuhaso, ukarudi Mwanza, kutoka Mwanza ukarudi tena Dar es Salaam. Sawa, umejitafutaje kupata hivi vifaa vyote ambavyo unavitumia wewe sasa hivi kwenye kufanya shughuli zako?
Nilijipanga taratibu, pia watu walikuwa wakinisupport. Pia kuna kwa mfano kama Chino, pia mimi alishawahi kunipa hifadhi
Unakaa kwake?
kwa Chino, yani nimekaa sana kwa Chino. Kama miezi 6 hivi.
Sure. Miezi 6 umekaa kwake.
Kanisaidia Yeah.
Na alikuwa mshikaji wako wa karibu sana au ilitokea tu mkaboni?
Ilitokea tu tukakutana, yani tena katika siku ambayo yani mimi sikutegemea kama tutawahi kufikia hatua yeye ya kunisaidia mimi. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kanisaidia, nimekaa pale kwake miezi 6. Alikuwa ananisaidia sana, kanisupport sehemu kubwa, kanikutanisha na watu wengi sana.
Okay.
Ya, yani ana mchango mkubwa sana katika maisha yangu mpaka kuwepo hapa mimi. Na mpaka leo hivi anaendelea kunisupport.
Mpaka sasa hivi hapo umeshanyoa mastaa wangapi wakubwa wakubwa ambao ukawataja?
Ni wengi, ila kuna Harmonize, Vunja Bei, na Real, Ben Pol. Yani ni wengi sana hisia, yani
Na mpaka sasa hivi bado unapata huduma yako?
ya wanapata huduma yangu.
Okay. Na hivi hivi kwa kumove na vifaa vyako na wafuata na wanyoa.
Hivi hivi. Hata Vunja Bei pia huwa ananipigia, naenda nyumbani kwake.
Ndio kinyozi wake kabisa official.
Ya, ndo kinyozi wake official. Hata ukiangalia kwenye page yangu pale kuna baadhi ya clip ambazo nimepost nikiwa namnyoa. Ya, na watu wengine kibao kibao, lakini ni wengi yani kiufupi.
Okay.
Ya.
Sawa, hautamani kufungua saluni au unaona kwamba ukifungua saluni kuna kitu utakikosa kwa wateja wako?
Natamani, lakini sasa nikiangalia nguvu kubwa niliyoiweka kwenye hii naona kama itakuja kupotea, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaamini kwenye hii na wanapenda ninachokifanya.
Okay.
Ya, kwa sababu pia sasa hivi watu wengi wamekuwa busy sana na kazi, kwa anakuwa ananipigia naenda ofisini, nampatia huduma, tofauti na mwanzo alikuwa ana labda anatakiwa huu muda awe ofisini, huo huo muda anatakiwa akanyoe.
Okay.
Kwa hiyo mimi narahisisha sasa kwamba ule muda ambao anatakiwa move kwenda saluni, mimi nakuwepo pale pale ofisini, mambo yake yanaendelea kufanyika na mimi nampatia huduma pia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Vifaa vyako ambavyo unatembea navyo ni vifaa gani? Maana mimi nakuona tuna move hapa Sinza, una kibegi chako fulani, mara kuna kiti. Sasa kiti sikioni kiko wapi? Vifaa vyako ambavyo unatumia hasa ni vifaa gani?
Natumia vifaa vyote vya kisasa. Ya, vifaa vyote vya kisasa na yani vinatumia betri za kucharge.
Okay. Hebu tuoneshe kwenye begi lako kuna nini bwana?
Kwa
Tuoneshe kidogo kwenye begi kuna nini, kwenye mabegi, kwenye maboksi humu ndani. Atuoneshe. Tunataka tuone nini ambavyo ndugu yetu anatembea navyo. Naona kuna kiti, kuna nini, kuna vitu vingine ambavyo anatembea navyo katika kurahisisha kazi zake. Hichi ni kiti.
hichi ni kiti kwa ajili ya kunyolea. Kwa sehemu yoyote mtu namwekea kiti anakaa namnyoa.
Mambo portable.
Ya mambo portable, ni
Kiti kinakaa kwenye begi jamani.
kiti cha kukunja kama mnavyoona. Pia niko na lights ambazo naweza nikamnyoa mtu muda wowote.
Okay. Kwa hata kama ni usiku wewe unanyoa fresh.
Ya, hata kama ni usiku wa manane.
Okay. Bana, hapa tunaoneshwa baadhi ya vifaa ambavyo ndugu yetu anavitumia.
Niko na lights.
Na
Hii ni lights ya kunyolea.
hii unavaa wewe sasa?
Ya, navaa mimi.
Okay.
Ya, hapa nampatia mteja huduma muda wowote, usiku wowote wa manane, yani.
Bwana. Oye, biashara fulani ambayo unaweza ukaichukulia kama vile, yaani ni ubunifu fulani mzuri sana ambao umeufanya mzee wangu. Hongera sana kwa hilo. Ni vifaa expensive sana kuvipata hivi, umeviagiza kutoka nje au hapa Tanzania vipo?
Asante.
Sema tu watu hawajui wavipataje.
Mwanzo nilikuwa napata ugumu sana kuvipata, ila kuna kampuni moja ikawa imenichukua, imenishika mkono.
Ni kampuni kabisa.
Ya, ni kampuni.
Ya wananyoa na wao au wanafanyaje?
Hapana, wao wenyewe wanahusika na uuzaji wa product za saluni, ya vitu vyote vya saluni.
Okay.
Kwa hiyo pia mimi wanawapatia idea kwamba nahitaji kitu fulani kwenye kampuni yenu mtengeneze, ambapo ni kama marafiki.
Kwa hiyo sasa hivi ni brand ambassador wa hiyo kampuni.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu sina mkataba nao. Ya, kwa hiyo wao tu tunawasapotiana, mimi nawasupport napoweza na wao wananisupport hivyo.
Okay.
Ya.
Sawa. Na kule kwenye briefcase letu lile. Bana jamaa ndo ashamaliza ofisi unajua? Yaani hamna haja ya nini, kiti fulani kinakaa kwenye begi, ana kila kitu, ana taa, ana kila kitu ambacho unakiona wewe hapa vinatumika hivi kunyoa. Ana begi li hapa.
Huku kuna rangi.
Hebu unaweza ukalishusha, kalishika tu hivi, kalishusha, tulishike kidogo. Bana Kevin, nionyeshe bana hii begi bana. Soma siara. Unaweza kaona kitu hichi. Hii hapa ni ofisi ya mtu jamani. Ofisi imekamilika kabisa. Hii hapa. Kila kitu kiko hapa, saluni imekamilika. Mashine za kuchaji, kila kitu. Wakina Vunja Bei wananyolewa hapa, mastaa kibao wananyolewa hapa. Kabisa sasa mimi ni mwanafamilia bana mzee wangu.
Karibu sana bosi. Yaani wewe
Unanyoa kwa shilingi ngapi au siri ya kambi?
bei inategemea na umbali.
Na umbali.
Ya,
Okay, kama mazingira kama hapa ya Sinza na
kama hapa Sinza 30,000.
30,000 kunyoa.
Ya.
Hey, bana sio poa. Mzee wangu. 30,000.
30,000 bosi. Kwa hapa Sinza na maeneo mengine pia Inategemea sasa na mtu mwenyewe.
Yaani ngoja kwanza, yaani kunyoa mtu mmoja 30,000.
Ya 30,000.
Akinyoa hapo anakuwa anafanyiwa vitu gani? Labda black, ukokoto fulani hivi.
Ya black, ni wevu, inategemea sasa na yeye pia anapendelea vitu gani, kwa sababu mimi huduma kama hizo zingine nazifanya tu free.
Kwa bei ya chini kunyoa ni shilingi 30,000.
30,000.
Na bei kubwa zaidi kunyoa ni shilingi ngapi?
Inafika hadi 200,000, milioni, inategemea sasa, kwa sababu kuna watu wa mikoani.
Kwa ushawahi kusafiri kwenda kumnyoa mtu mkoani?
Ya, na huwa nasafiri, sio nilishawahi, huwa nasafiri.
Na kwa shilingi ngapi? Mfano mimi hapa niko zangu Mwanza au Musoma, nataka uje kuninyoa.
Kwa Mwanza sasa hapo nalipia tiketi ya ndege kwenda na kurudi.
Bwana sio poa.
Alafu kwa sababu ukishafanya hivyo ile pia inachukua gharama, si ndio? Kwa hiyo mimi nitabalance sasa hapo, kwa sababu
Bei yako kubwa ambayo ushawahi kulipwa kwenye kunyoa ni shilingi ngapi?
mtu mmoja 700,000.
700,000. Nje ya Dar es Salaam ulipata.
Nje ya Dar es Salaam.
Mzee, kichwa kimoja au familia?
Kimoja, kichwa kimoja, mtu huyu mmoja.
Ilikuwa ni harusi au nini?
Haikuwa ni harusi, basi tu aliamua tu kufanya.
Mtu kama tu kushow love tu. Ai bwana sio poa mzee wangu.
Ndio hivyo.
Hongera sana, hongera sana, na nimeona pia wasanii wanakubless sana hichi ambacho unakifanya, na ukipiga hesabu kwa haraka haraka ni kufanya hiki ambacho nakifanya na kuwa na ofisi kabisa ya kinyozi, ipi kina gharama sana kwako wewe, kwa mtu ambaye anajitafuta,
Asante sana. Yeah. Kwa mtu ambaye anajitafuta, saluni ina gharama. Saluni ina gharama kuliko ina gharama.
kama ikiwa ile kubwa kabisa, si ndio?
Ila hii anawe kwa sababu ni namna yeye anavyotengeneza mazingira ya biashara yake. Kwa sababu kama mimi nilishawahi kuwa na mashine moja. Mashine moja. Mashine hiyo moja ilikuwa ni ya kuchomeka kwenye umeme hivi, na nikawa nawafuata watu nyumbani.
Ya nyumbani tu ilikuwa hiyo, sio ya kukutana na mtu sehemu yoyote.
Kuna mtu katika familia ya kifahari sana hapa Tanzania iliwahi kumpiga shoti kwenye sikio. Nilikuwa na shoti kwenye sikio.
Ulishawahi kumpiga?
Da. Lakini pia yeye aliona ni kijana ambaye anapambana, kwa hiyo hizi ni harakati tu, akanisupport kidogo.
Na baada ya mashine kumpiga shoti ndio akakusupport hapo.
Akanisupport kwa sababu pia nilikuwa ni mara ya kwanza mimi na yeye kufanya kazi. Ya, nilikutanishwa naye tu na mtu ambaye aliniamini akaniaminisha kufanya naye kazi.
Kwa akakupa mpunga mrefu tu kidogo, kanunua mashine nyingine.
Nikanunua mashine nyingine kama mbili hivi na nikawa kinyozi wake official.
Na ukawa kinyozi wake sasa official. Okay. Basi mtu akihitaji huduma yako anaweza kukupata vipi pia?
Huduma ana book appointment ambayo tu anatoa taarifa zake kwamba mimi niko sehemu fulani, nahitaji huduma siku fulani, muda fulani.
Na advance anatoa?
Advance inategemea. Kwa sababu mtu wa mkoani lazima kidogo afanye advance.
Okay.
Ya, au mtu wa nje ya nchi. Ila kwa hapa tu Dar es Salaam,
Ushawahi kutoka nje ya nchi kwenda kunyoa?
hapana.
Bado.
Ya bado.
Sawa basi, nashukuru sana mzee wangu kwa time yako. Mimi niliona unachokifanya nikasema kwamba kijana mwenzangu acha tuzungumze, Watanzania wajue jinsi gani ambavyo kuna vijana wanapambana, ni wabunifu pia, wana ideas mbalimbali ambazo wanazifanya. Sio lazima uanze na vitu vyote hivi ambavyo amevionyesha yeye. Unaweza ukaanza na vitu vichache kama anavyokuambia kwamba alianza na mashine moja ambayo almost ukiwa na shilingi 80,000 unapata mashine tu ya kuanzia maisha. So usisubiri mpaka ukawa na saluni sio kubwa ili watu waweze kukuelewa.
Yeah.
Shukrani sana kwa time yako mzee wangu.
Asante sana brother.
Hakuna noma mzee wangu.
Asante sana.